Na kuuliza biashara yake.
Ya Jayrutty.
Sasa mwenye biashara yake si ajipambanie?
Inawezekana labda mfumo
Wewe msemaji wa taasisi unaenda kuuza mtumba, si bora angewapata kina Kisugu, angewatuma wale kamkumbe wale kina pasi milioni wale kina sijui mzee wa saluti, kamata tia kwenye kikosta peleka huko, aende akauze mtumba huo. Ameenda kuuza mtumba yeye. Shekhe, msemaji wa taasisi ya Yanga hawezi kufanya kitu cha namna.
Kwa nini limewaumiza sana?
Acha saki huko hizo levels.
Ally Kamwe hawezi kwenda.
Sawa? Kwetu tuna rais wa club. Iko cheo kwa Madunduka unaweza kusema ndo mwenyekiti si wa timu, si ndo mwenyekiti kwao, sijui ndo mwenyekiti wa bodi, lakini ndo mwenyekiti, si ndio? Hivi level aliyopo rais wa Yanga ndo level za kiongozi wa Makolo? Yaani sasa hivi ikitokea mtu anamkompea engineer na kiongozi wote wa mpira nchi, akikutana na mimi jambo la kwanza lazima ale kofi. Kelbu nitakalomkata hata amini. Nitaenda jela mimi kwa ajili yake.
Kwa hiyo makosa jinai.
Nitakayemsikia anamfananisha engineer Hersi Ali Saidi na kiongozi yoyote wa mpira wa nchi yoyote, kelbu linamuhusu shekhe.
Aidha na Mangungu
Hata wewe ukilitamka sasa hivi hakikisha ujiandae kulipokea.
Yaani hapo kwa kwa Mo mpaka huku chini.
Sina huruma kwenye jambo hilo. Shekhe, kiongozi ambaye ni mjumbe wa CAF wa mkutano mkuu AGM, unamzungumzia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika ACA, unamzungumzia mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA kwa upande wa vilabu. Ukimkompea na kiongozi wako kamkumbe alozoea kuleta udalali kwenye mpira, mimi lazima nikukate kerubu. Sio anayetokea nyumba ile ya Msimbazi wala sio anayetokea nyumba ile ya TFF ya pale Karume. Huwezi kukompea. Huyu ndio kiongozi wa kihistoria kwenye mpira Tanzania. Halafu hajataka janja janja. So lazima uwe kiongozi bora wa mpira Afrika kutokea Tanzania, lazima upitie Karume. Kapitia jengo la wananchi Yanga Afrika, kafika Kafu, jengo Moroko la kufanyia kazi.
Si yake ipo kule.
Ana ofisi Moroko ya kufanyia kazi shekhe. Sasa hivi anaenda kupata ofisi nzuri muda sio mrefu shekhe, tulia.
Hapa.
Yo, itika tu. Na hata hapa mlipokuja leo, hii ni Zurich ya Tanzania. Kaeni tu. Sasa kama mfanyakazi wa FIFA yuko hapa na anafanya kazi za FIFA, hapa ni wapi?
Kwa hiyo na wewe ni nani?
Hapa ni wapi?
Na wewe ni nani?
Nawauliza.
Hapa si Young Africa.
Hapa unaona hapa Jangwani.
Jangwani.
Jangwani
Hapa unapaona wewe Jangwani. Hasa hapa wafanyakazi wa FIFA wanafanya kazi wapi?
Tangaza FIFA.
Makao makuu ya wapi? Sasa hapa kuna mfanyakazi wa FIFA anafanya kazi za FIFA.
anafanya kazi hapa Jangwani.
Kwa hapa ni Zurich ndogo.
Anafanyia Jangwani. Hii ni Zurich ndogo. Kaa utambue hilo. Jangwani jengo la Yanga anafikia hapa.
Kwa hiyo Infantino akitoka kule anaweza kwa sababu kuna
Hapa kuna mfanyakazi wake wa FIFA yuko hapa, mfanyakazi mwenzio wa FIFA yuko hapa. Si umenielewa? Yaani Infantino akitoka zake huko Uswizi huko, akisema anaenda Tanzania kutembelea mpira wa Tanzania, anampigia simu mfanyakazi mwenzie wa FIFA. Bana, hapo Zurich pako sawa sawa, nafika hapa. Anaingia makao makuu.
Godi, maliza na mashabiki wa Young Africans ambao mashabiki wa FIFA.
Mashabiki wa FIFA.
Nilikuwa nimesahau kwa tatazo wewe kidogo.
Yani mnatakiwa mzoee hii hali ya mashabiki wa FIFA.
umeongea kwa hisia.
Wewe niambie nizungumze na mashabiki wa FIFA wenzangu.
Basi zungumza na mashabiki wa FIFA wanaopatikana hapa Tanzania.
Mashabiki wenzangu wa FIFA.
Kwa hiyo tuanze safari yenu.
Tunataka kuanza safari hivi karibuni kuelekea nchini Malawi kwenda kumsulubu mtu. Kwa hiyo natumaini mtakuwa sawa sawa kwenye eneo hilo. Tuendelee kuongeza idadi ya namba ya washabiki, twende tukashabikia timu yetu, kwa maana hiyo stage ambayo tuingiza kwenye group stage katika ile dhana yetu ambayo tumeidhamiria ya msimu huu kwamba la kwanza, lengo kuu kwenye mashindano ya kimataifa ni group stage, na ili tuingie group stage ni lazima tumtoe Silver, tuanzie kwao alafu tuje tumalize shughuli nyumbani. Mashabiki wa FIFA ulimwenguni wana kila sababu ya kuingia uwanja wowote na nchi yoyote kwenda kuishangilia timu yao. Naamini wapo Watanzania ambao wanapatikana nchini Malawi.
Shabiki namba 1 la FIFA niko hapa, nitakuwepo nchini Malawi. Kwa hiyo kama kuna wa Malawi ambao ni Watanzania wako nchini Malawi, naomba tuangaliane kidogo DM, tusalimiane, tukaribishane kidogo kujua mji wa Malawi namna ambavyo ulivyo. Mna lingine?
Goli kidogo hapo wa FIFA, manake Simba na si mashabiki wa mpira. FIFA inasimamia wote, si baba mlezi?
Hadi Simba tunawasimamia. Sisi FIFA hatuna roho mbaya. Bana, kuna ujumbe hapa.
Kuna ujumbe huko?
Kamati ya uchaguzi wa TFF, orodha ya awali iliyochukuliwa na kurudishwa fomu kwa kuomba uongozi katika bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kwa ajili ya usajili utakaofanyika tarehe 15 Oktoba 2025 Dar es Salaam. Waliochukua fomu upande wa mwenyekiti namba 1 Nasoro Idrisa Mohamed, huyu wa Azam, Nasoro Idrisa. Namba 2 Saidi Sudi Saidi. Namba 3 Hosea Hopaje Lugano, mwenyekiti wa bodi. Naona Azam wana mipango yao. Azam wanadhamini ligi, wanadhamini ligi kuu, si ndio? Kwa haki za matangazo, wana timu ligi kuu na bado wanataka kutia mwenyekiti kwenye bodi ya ligi Azam. Hapa kuna shida, hapa shida ipo, taizungumza hii. Mwenyekiti wa bodi huyu Nasoro Idrisa Mohamed anagombea uwenyekiti kutoka kwenye klabu ya Azam. Hili ni tatizo hili. Makamu mwenyekiti Kheri Nasoro Misinga, Hassan Ramadhani Muhsimu wawili. Wajumbe wawakilishi wa klabu za ligi kuu NBC, Jafet Mboto Makau, Gilbert Morris Nkoronko, Tanzania huyo. Mjumbe wa wawakilishi wa klabu NBC Hila John Ndumbaro Ahmed Waziri. Hapa kwa namna ambavyo mimi nimeona hapa kuna shida kwa Nasoro Idrisa Faza. Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Azam na Azam anadhamini ligi. Nadhani hapa serikali inapaswa kufungua macho kwa sababu kama Azam wanashiriki ligi kuu,
Hawataki.
Azam wanashiriki ligi kuu, halafu Azam wanadhamini ligi na ndio warusha matangazo wa mpira wa miguu Tanzania, si ndio?
Ndio maana yake.
Azam tena waweke na mwenyekiti wa bodi, kutakuwa na shida.
Kuna shida.
Yaani mimi hapo tu kwa fikra zangu shida itakuwepo. Wanaofanya huo mchakato walifikirie mara mbili. Mimi yangu ni hayo.
Shukrani sana God.
Asante.